Yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ukasoma kwa kuendelea zaidi. Tutakwenda kuangalia, tunazungumzia Pentekosti. Jumba lenyewe ni Pentekosti. Pentekosti kama nilivyosema siku ya katikati, ni siku ile ya 50 ilikuwa ikisherekewa katika Agano la Kale kwa siku ya mavuno. Sasa hivi sisi tunasherekea siku ya mavuno katika Roho. Walisherekea siku ya mavuno, walikuwepo mahali pamoja, kabila mbalimbali, na pale walikuwa wakisherekea siku ya mavuno. Lakini baada ya hapo ndipo ikawa siku ya Pentekoste ikashuka. Sisi tunakusanyika kwa ajili ya mavuno ya rohoni, kusherekea kwa ajili ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Tunapoanza kuzama zaidi, maana sasa Pentekoste matokeo ambayo tokeo ni mavuno ambayo tunaona ni mavuno ambayo yalianza kutokea siku ya Pentekoste. Walikuwa wanasherehekea mavuno ya watu kuvuna mazao, lakini sasa wakasherehekea mavuno ya watu wengi waliokoka siku ile, na ni siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapozungumza Pentekosti, basi unazungumza habari za ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ana tabia zote zile anazo Mungu. Nachofanya huwezi kutofautisha zile tabia za Mungu na tabia za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, yule ni Mungu pia, anajua yote, ni muumbaji, yupo kila mahali kwa wakati mmoja, na ndio maana watu wanachanganyikiwa wanapoambiwa habari ya kwamba Roho Mtakatifu akashuka ndani ya Yesu. Hatendi kazi kama mawazo ya kibinadamu na mipaka ya kibinadamu akafanya. Yupo kila mahali, anaweza akafanya chochote ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Anaweza akashuka ndani ya mwana akabaki bado Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Pentekoste ni kwamba ni Mungu anashuka ndani ya mwanadamu na kuanza kuendesha mipango ya kiungu ndani ya mwanadamu, kuendesha sheria zake. Na Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kwamba ni Mungu anashuka ndani ya mwanadamu kuweza kumbadilisha mwanadamu aweze kumbadilisha mwanadamu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 tunamuona Sauli alipojaa Roho Mtakatifu akabadilishwa akawa mtu mwingine. Unakuwa vile vile mwili wako, lakini rohoni unabadilika na tabia zako zinabadilika. Ila mwili ni ule ule, lakini tabia zako zimebadilika. Tena vile unasema kwamba sio mtu yule tena wa kale, umekuwa mpya. Kwa hiyo anashuka ndani yako, anakubadilisha, unaanza kuwa mtu mwingine, sio yule, na tabia zile zote za dunia zinaondoka, zinakwisha, unakuwa mtu mwingine, maana Bwana ameingia ndani yako, anatenda kazi.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kisha ingia ndani yako, na ndio maana mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, Mungu yuko ndani yake, ameandikwa sheria za Bwana ziko ndani yake, nguvu ya Bwana iko ndani yake. Hatuhitaji kushika sheria bila kwenda kutenda, hatukalili maandiko bila nguvu ya kutendea kazi. Tunakalili maandiko pamoja na nguvu ya kushinda dhambi, na sheria iko ndani yetu.
Yes.
Na mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu haambiwi kwamba hii dhambi acha, hafuatiliwi na kulindwa na kuchunguzwa huku na kule, kwa sababu sheria iko ndani. Sema amen.
Amen. Amen.
Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu hauwezi kumchunga kama mbuzi, kwa sababu mchungaji wake mwenyewe yuko ndani, anayemchunga kokote anakoenda. Kuna mtu mpaka ulinde uchungu, ujue kuna shida. Hujapokea Roho. Ukipata Roho Mtakatifu hamna haja ya mtu kufuatilia kwenda kufuatilia. Ukiona watu wana wasiwasi unamfuatilia kwamba uko wapi, umecheza si wapi, ujue kwamba una wasiwasi, roho hajakaa vizuri. Lakini roho akikaa ndani yako vizuri, hamna haja ya kuchunga, kufuatiliwa, kwa sababu kwamba mbuzi itakula mahindi ya watu. Kuna mbuzi itakula mahindi ya watu, unaweza kuirudisha. Yeye sheria iko ndani, inamkataza kufanya vyovyote popote alipo.
Yes.
Hatushughulikiwi nje, tunashughulikiwa ndani, tunaponywa ndani, kwa maana hatutendi dhambi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu anapotenda dhambi anatenda ndani, afu ndipo anatoka nje, anakwenda kufanya.
Ndani yake tayari ameshatenda dhambi, amemtenda dhambi Mungu, na matokeo yake ni kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu akishuka ndani, Roho Mtakatifu akishuka ndani atakuwa na kazi ya kuweza. Warumi 8:10 kama sikosei pale. Warumi 8:10. Roho Mtakatifu akishuka anaingia ndani, anakwenda kuleta mauti kwa mwili, kwa matunda ya mwilini na kuleta uzima kwa matunda ya rohoni. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Warumi 8 mstari wa 10 nasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Anakwenda kushuka, anaenda kuleta mauti ya mtu wa mwilini, anakufa, anazikwa na anazamishwa na anafufuliwa mtu mpya wa rohoni, ndiye anatawala maisha ya mtu wa Mungu. Hiyo ndio Pentekoste ambayo akishuka ndani anaanza kutenda kazi, anashuka ndani, anaondoa uoga na hofu zinatupa nje, anapachika ujasiri, uweza na matendo ya Mungu, anaanza kutenda kazi, anaanza kumwona Bwana, kutembea pamoja na Bwana, tunaanza kuongozwa pamoja naye.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaongozwa na Bwana tena, tuongozi na mwili wala na ibilisi wala na shetani. Kwa tutakuwa tunaongozwa na Bwana. Mtu akishajaa Roho Bwana, shetani afanye kazi kukuangusha. Labda umpe ruhusa mwenyewe. Efeso 4:27, hatumpi nafasi ibilisi, labda umpe nafasi mwenyewe. Lakini mtu akijaa Roho Mtakatifu ni mali ya Bwana, na mtu akukuangusha mpaka umeanguka, ujue mara nyingi walokole wanakuwa wamejitakia, umetaka tu wenyewe, lakini ukiwa na Roho Bwana sio mchezo. Kunakuwa na nguvu ya ulinzi mkali wa kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani huwezi atakuzuia tu. Natokea tu shida kutamani, kaambia mwanangu tulia. Pigwa fensi moja ya ulinzi wa Bwana, unataka kuruka, umewekewa wigo wa Roho Mtakatifu, hamna kutoka huku, unazuiliwa, unakaa huku, unakaa huku, huku huko ndani.
Yes.
Bwana umezingirwa na uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiona mtu ametenda dhambi, amebomoa ukuta wa Roho Mtakatifu mpaka ametoka kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujaa Roho Mtakatifu kuna ziko aina mbili. Kuna kujaa kwa mara ya kwanza ambao ulikuwa hujampokea kabisa, anashuka ndani yako, anaanza kuingiza matendo ya kiungu na mawazo ya kimungu na nguvu za Mungu, anaanza kuongoza na kuongoza. Baada ya hapo umeshajazwa, kuna hatua nyingine za kuendelea kwenda kujazwa. Sio kwamba ukishajazwa wewe unasema kwamba umeshajazwa basi. Baada ya kujazwa kuna kujazwa tena, kuna kujazwa kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya utumishi, upako kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya maisha ya kuishi. Kwa hiyo sio umejazwa pamoja na kuendelea kujaza. Tunaposema kujazwa Roho Mtakatifu, mwingine anaona kama mbona mimi haunihusu. Tunaona kwamba Matendo ya Mitume pale walijaa Roho Mtakatifu. Sura ya 4 tunaona tena wakajaa Roho Mtakatifu tena. Sura ya 4 mstari 31, wakajaa Roho Mtakatifu mahali pale pakatikiswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sura ya 7 Stefano alijaa Roho Mtakatifu akajaa tena.
Matendo ya Mitume 7:55.
Amen.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
So, katika Matendo ya Mitume Stefano amejaa, lakini anakutana na majaribu ya kutaka kuuana na maangamizo, anajaa tena kwa lugha, anajaa tena roho wa kupambana na ile mauti na kupambana na majaribu yale, ameingia kupambana nayo tayari. Unaona kwamba kumbe kuna kujaa. Kuna wakati inabidi Roho Mtakatifu akujaze kwa mapito na mapambano unayopita. Umejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa kuishi kuendelea kwenye maisha, Roho Mtakatifu wa kuendelea kupambana na majaribu, unapoenda kwenye shughuli, unapoendelea kwenye vita, inabidi tena Roho Mtakatifu akujaze kwa ajili ya mapambano, upako kwa ajili ya kutumika namna mbalimbali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunahitaji kujazwa kila siku kwa ajili ya maisha kila siku.
Amen.
Ratiba za maisha ya kiroho ni kila siku kuongozwa na Roho wa Bwana na kutembea pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, kujaza Roho Mtakatifu ni kwa watu wote, aliyejazwa na asiyejazwa, ambao hujajazwa kabisa unapokea kwa
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Na Roho Mtakatifu umejazwa, kama umejazwa Roho Mtakatifu, lazima ujiulize maswali. Huyo Roho Mtakatifu umejazwa, anakusaidiaje? Unaishi naye? Una ushirika gani pamoja naye? Je, anakuongoza huyo Roho Mtakatifu? Je, anakutia nguvu huyo Roho Mtakatifu? Je, anasema na wewe huyo Roho Mtakatifu? Au alishazimishwa ndani yako? Au alishamzimisha ndani yako? Kama mambo hayo unakuta hayatendi, hayakusukumi katika mambo ya rohoni, pengine huyo Roho Mtakatifu alishazima ndani yako, na kama alishazima ndani yako, basi mwambie tena, naomba tena unijaze kwa upya. Mwambie naomba nijaze kwa upya, naomba nianze upya katika maisha ya utumishi, nianze upya. Nilikuwa naenda, lakini kwa kweli nilikuwa naenda, nimekuacha, nimekupumzisha. Kwa hiyo ninaomba nianze upya katika maisha ya kuweza kuishi na wewe, kwa sababu kama hujakaa naye vizuri, utaishi wokovu wa mateso na mgumu, utakuwa na wokovu wa vita na mapambano. Kwa mwambie Bwana, nataka nianze upya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Uanze upya katika ibada zako, katika ibada zako, katika maisha yako, katika vyote uishi, katika imani.
Yes.
Mwambie Bwana, nataka nianze upya.
Amen.
Wewe hujajaa, mwambie Bwana, natamani unijae na kuonea kiu na shauku ushuke tena ndani yangu, na atashuka, na leo atakushukia. Sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Hivi leo ungeambiwa omba, omba, unataka ni omba lolote unalotaka la thamani siku ya leo, ungeomba kitu gani? Ngwambia leo hii utokee kwamba sema omba kitu chochote cha thamani leo hii, omba kitu chochote ambacho unataka ambacho cha thamani. Unajua watu wangeomba pesa, wangeomba nipe mume na mimi nifunge harusi, naomba nijenge nyumba ghorofa, ninaomba niweze kupata kazi, nipate ajira, naomba nipate ufalme. Leo Bwana angekwambia omba lolote, ungeomba kitu gani? Hebu tusome Falme ngapi hapa, tuangalie wenzetu waliomba kitu gani walipoambiwa waombe chochote.
Soma Mfalme wa Pili 2 sura ya 2 mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Niendelee. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akapiga maji, akasema, yuko wapi bwana wangu wa Eliya? Naye akayapiga maji yakagawanyika huku na huko. Elisha akavuka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba roho mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaomba roho
Maradufu.
maradufu, akaomba roho maradufu, akaona kitu cha maana cha kuweza kuwa nacho katika maisha yake ni kuwa na Roho Mtakatifu. Samuel, tunaona Sulemani akaomba yeye hekima alipoambiwa aweze kuomba lolote ambalo atapewa aombe. Tumeona Elisha anaomba roho. Baada ya kuomba vitu vingine vyovyote, tunamtaka Roho Mtakatifu na nguvu zote.
Haleluya, haleluya. Maana alikuwa na roho. Ukiwa na roho ni zaidi ya vitu, zaidi ya mali, maana atatenda, atafanya, akakutana na mahitaji yake. Ambaye hujampokea roho, tamani umpokee roho aweze kusaidia. Uliye na roho, achana na roho wa mazoea.
Amen. Yes.
Sitaki roho nilikuwa nayo 40 miaka 47, unaombaga vitu mkame mkame, una mateso mateso, wewe mwenyewe unaomba hata ieleweke kama una roho, una roho mkame mkame, kimwili kimwili. Wewe ni kutembea na roho wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na shida ulio nayo yeye anajua afanye nini na atende gani, afanye kitu gani, ni wakati gani wa kubarikiwa, ni wakati gani wa wewe kuinuliwa, ni afanye nini juu ya mapambo ulio nayo, juu ya shida yako ulio nayo. Yeye atatengeneza mazingira ili aweze kutoka.
Yes.
Wakati wako pale, Roho wa Bwana yuko mbele za Bwana, akajaa Roho. Mara ya kwanza alipokea Roho wakati Elia anaondoka pale, akapaa, akapokea Roho. Safari akapokea Roho wakati wa shida, akamshukia Roho tena, akamjaza Roho. Yuko Roho wa kukutana na mahitaji yako wakati wa hatari, wakati wa mambo magumu. Yuko Roho ambaye atashuka kushughulika na mambo yaliyo magumu. Ndio tunamtaka huyo Roho, Roho aliyenyamaza wakati wa shida amenyamaza tu. Huyo Roho amepoa, anataka afanye kazi kukutana na shida, matatizo. Ukifungwa na makamera na makamba, Roho ya Bwana yakate kate. Ukikutana na Goliati apigwe, ukikutana na mifungo mikatike kama kwa Samsoni, kwa sababu Roho huyo anatenda kazi. Akasema majira kama hapo, kama kesho, kibaba kimoja kitauzwa shekeli, kibaba kiwili cha unga kitauzwa shekeli yoko saba. Akatabiri, akashukiwa na Roho, shukiwa na